Mtakatifu 4:31. Huyo ni Yesu mwenyewe. Akawa anafundisha, akashuka pale, akaanza kufundisha juu ya Sabato. Alikuwa anafundisha juu ya Saturday. Akafundisha, akafundisha. Manake kwa nini alikuwa anafundisha juu ya Sabato? Kuna watu ambao wanaabudu siku. Alikuwa akitamani watu waabudu katika Roho Mtakatifu, lakini watu wasiabudu siku. Ukiona mtu akiabudu juu ya siku, msomee maandiko haya akaweze kujua siku si ya muhimu. Kile cha muhimu, ukijazwa na Roho Mtakatifu, nakwambia hata utabadilika. Mi huomba Monday na Saturday. Kwako kunakuwa kama polisi, kwa polisi. Hata vile watu sasa hivi wako na simu, utaanza kusema huyu mtu amekuja kwangu bila kuniambia. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio akuongozaye na ndio atendaye. Na akahakikisha waelewe ya kwamba kila siku ni siku ya Bwana. Lakini hapa kanisani kwetu sisi hapa Voi tunaelewa siku ya Bwana ni siku ya Jumapili. Lakini hivi mambo yanabadilika kwa sababu muda tu tutakapoingia kwa kiwanja chetu tutakuwa na masaa kila wakati ya kukutana. Matendo ya Mtume 13 mstari wa 2. Amen. Unaona maombi vile yanasaidia. Kuna mambo huwezi jua. Hawa kina Paulo, kina Sila walikuwa wanaendelea na kazi ya huduma, wanaendelea na kazi ya huduma, lakini sasa kwa vile sasa kilikuwa ni kipindi cha maombi, wakati wanaendelea na maombi wanaambia, nitengeni. Nitengeni wazee hawa, manake wajane walikuwa wanaona wamesauliwa hapo wakati huo ukiendelea kusoma. Na wakasema tutengene hawa watu ili wapate muda na wao pia wako na uwezo wa kujieleza na kufanya huduma katika Bwana. Kwa kufunga Mungu alikuwa amezungumza. 1 Timothy 2:4. Yesu Kristo ndiye ukombozi, ndiye msaada na ndiye kimbilio kwa majira. Yaani majira yote ukijua ya kwamba Yesu ndiye mkombozi, Yesu ndiye msaada. Hili ni nzuri na linakubalika mbele ya Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Haleluya. Ukiwa hujaokoka ni vigumu sana ukaweze kujua kweli. Ukiwa nako umeokoka ni vigumu sana kama hujajazwa na Roho Mtakatifu ukaweze kujua kweli. Hasa wale tunaishi kwa kizazi hiki, kwa sababu mambo yamekuwa mengi tu, hata mpaka saa ingine uelewagi ni ipi utaisikia, ni ipi utawacha, ni ipi utafuata. Lakini kupitia Roho Mtakatifu atakuongoza, maanake kuna kweli. Ukweli kuna kweli. Na kama hujajua kama kuna kweli, na kueleza kuna kweli, manake hiyo kweli ndio itakaye kuweka huru. Hiyo kweli ndio nguvu ya Mungu. Hiyo kweli ndio itakupigania vita. Hiyo kweli ndio utaweza kupata majibu ya maswala ambayo yanaendelea. Isaiah 62:11. Kwa sababu pia kupata nguvu kama huna kweli haitawezekana. Hata nguvu za Roho Mtakatifu. Isaiah 62:11.
Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia.
Mwimbieni binti Sayuni, tazama thawabu yake i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake.
Mkatazame binti Sayuni, binti Sayuni mkamtazame. Na habari hizi zimetangazwa, yaani habari za huyu mwana wa Mungu zimetangazwa ulimwengu mzima. Sasa ni mtu mwenyewe akaweze kuamua. Na uzuri haya mambo ya Mungu hayananga kulazimishwa. Hata mambo ya kujazwa na Roho Mtakatifu hayananga kulazimishwa. Na ndipo unaona Roho wa Mungu wana tabia. Roho wa Mungu akija akianzana na wewe na aone ufuatii, hawezi kushughulika na wewe. Roho wa Mungu anaanza na wewe kwa hebu toka nje uangalie. Na ndio unaona Samueli katika wito wake angeitika Eli. Akiitwa anaenda kwa Eli. Naye kwani bagabo. Alafu hii mara tatu ndio maandiko yanasema akamwambia, ukiitwa sasa sema mimi Bwana niko hapa. Mungu anaanza na wewe kwa njia yote, kwa upole sana. Na akianza na wewe kuwa tayari. Ndipo hiyo siku alipomwambia atisema mimi Bwana niko hapa, akamjulisha mambo ya nyumba yake. Akamwambia hawa ndugu zangu umetulea pamoja hapa, wanadharau yale mambo ambayo Mungu anatenda, lakini yakikufikia, masikio yako yakisikia, hutataka kusikia tena. Na yale mambo yalipokamilika, huyu pastor alikufa. Mambo ya watoto wake ya kutofuata njia za Mungu. Ndipo sababu kama uko na watoto wazoeshe kuja Sunday school. Kuna mambo huwezi waambia, lakini mwalimu atawaambia. Na tusishindwe na wale ndugu zetu wale wengine. Wao wanachapanga mtoto, ulienda madarasa? Kiboko, chache. Ulienda madarasa? Ndio unaona hawaogopi, hata ikifikia haya mambo mengine hawaogopi, kwa sababu zile itikadi za kufundishwa zimeshaingia ndani. Na habari hizi zinaenea, hata ukibaki nyuma, watu wengine wamejibidisha kwa bidii kwa hii Injili wakitafuta nguvu ya Mungu. Proverbs 17:27.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa,
Azuiaye maneno yake, maanake maneno yako uko na uwezo wa kuzuia, lakini unajua usipokuwa na Roho Mtakatifu utayatoa. Ni mwenye maarifa, maanake ukweli yatatoka kupitia kwa Roho Mtakatifu, lakini si kwako wewe.
na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Na mwenye roho ya utulivu ana busara. Utulivu huu tunaupata wapi? Kwa nguvu ya Mungu. Mungu peke yake ndio ako na uwezo wa kukupa huo utulivu. Revelation 1:10. Amina. Mpaka uwe katika roho ndio unaweza kuelewa na sauti. Mtumishi Elia alikuwa anakimbia kwa sababu alikuwa ametishwa. Akaambia saa 6 hii nitakuwa nimemalizana na wewe. Wewe nilisikia ile kazi ulikuwa ukifanya jana. Na jana alikuwa anaua manabii wa uongo sawa na neno la Mungu vile Mungu alikuwa amemwagiza. Sasa nabii mwingine ndo ametokea sasa, anasema saa kama hii. Ikifika saa kama hii niko na wewe. Akaanza mbio. Sauti ya baragumu unaweza isikia Uielewe kupitia kwa Roho Mtakatifu. Maanake hata ukisoma hiyo habari ya Eliya, alipofika pale pangoni, akasikia upepo umekuja, hakujua ni Mungu. Akasikia kumetulia, hakujua ni Mungu. Akasikia, yani alisikia hii mara tatu, lakini kwa ugumu. Na Mungu akaanza kutumana chakula chake mahali pale, akaambiwa wewe kula, manake safari ni ndefu. Acha vile unakimbia nabii. Kula na ushibe, manake safari ni ndefu. Vitishio vipo, lakini ukijua sauti ni ya Mungu utakimbia. Haleluya. Be encouraged. Tafadhali usikimbie. Wazazi sasa hivi watakuwa na kazi ngumu sana wale wanalea. Kwa sababu mtu anasema, oh, ngoja nitoe mtoto wangu Voi Boys nimpeleke Dr. Agri, ngoja nimtoe Dr. Agri nimpeleke Mwangea, akitafuta watoto watakatifu wako ama hawako. Shule zote zimefanana. Usisumbuke bure. Omba na kufunga mpaka mtoto amalize shule. Wa ushoga nao waendelee mpaka mwisho. Hivyo ndio Biblia imeandika. Hatutasema oh Ruto, oh Kome. Mbie jirani yako, oh unafunga juu ya watoto. Hata kama una si watakuja. Mtu mwingine alikuwa anasema mimi si mzazi. Omba mapema basi. Omba mapema, anakuja pole pole tu. Hata Brian anakuja tu, yatakuja siku moja utakuwa mzazi. Tena si mbali. Si mbali, mtu anajionanga mdogo kama Elsie. Baadaye unaanza kujiona msichana kama Michelle hivyo. Alafu na sisi tunasema hicho hicho. Lakini ndio hivyo. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo wa kukuambia uache kukimbia, uache kutafuta njia yako. Na kuna watu walitafuta njia yao kama huyo. Akaambia kula vizuri bwana. Hata Yona alitafuta njia yake akasema, bandu msesikira. Watu gani hao kupeleka ujumbe? Mimi najua tabia yako Mungu, nikienda huko unawasamehe. So siendi. Alipeleka ujumbe kama amebambuka ngozi. Hatujui jua lilikuwa linamfikiaje, maanake alikuwa anatamani kivuli, Mungu akakula kivuli chake na akapeleka ujumbe. Kwa hivyo kama umeitwa, umeitwa. Usikimbie. Na kile kinakimbiza mtu ni kutokaa kwa mafundisho. Kaa kwa mafundisho kabisa. Kitabu cha Jude 1:20. Haleluya. Naomba urudie tena mchungaji. Bali nyinyi
Bali ninyi wapenzi, mkiijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana.
iliyo takatifu sana. Sasa kwa hivyo lazima uepukane na ulimwengu huu ambao umejaa uchafu. Na ulimwengu huu utauepuka ukiwa na nguvu. Na ulimwengu huu ukijazwa na nguvu, sasa wewe utakuwa tu, watakuwa unafikiria mnafanana, lakini ile nguvu itakuwa inakupigania, inakusaidia, na utaweza kujua nafasi yako kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Soma huo mstari mwingine.
Bali ninyi wapenzi, mkijengwa juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu.
Haleluya. Na Katika upendo wa Mungu, na mkibakia katika huo upendo wa Mungu na mkijua kwamba mnangojea rehema, rehema za Bwana Mungu zikaweze kutufikia. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
maana Roho huchunguza yote,
Roho naye anachunguza yote. Hata unaweza kuwa unaongea na mtu lakini kumbe wewe unaona ndani huyu mtu
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Kwa hivyo hata ukisema unaongea kwa mafumbo, watu kama wako hapo wamejazwa na Roho Mtakatifu ni uongo. Watafunuliwa kila kitu na watajua ukweli. Paulo angetumia mafumbo. Nani ajuaye moyo wa mwanadamu isipokuwa mwanadamu, isipokuwa Mungu mwenyewe? Mafumbo. Zaburi 107.
Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amina. Na milele.
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi yote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini.
Amen. Akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, kwa sababu watu wamemshukuru Bwana, wakasema, wakajua ya kwamba Mungu ni wa rehema, Mungu ameturehemu. Yaani wakati ule walikuwa wanaomba na kufunga, ilikuwa ni kwamba sasa Mungu amekuja mwenyewe, wametambua ya kwamba Mungu ni wa rehema, wacha wamshukuru, wacha wamwabudu, wacha wamtukuze. Manake sasa hayo yote yakitendeka, hii tabu ambayo tuko naye sasa hivi Afrika nzima na ulimwengu mzima ya watu kutawanyika, mtu na dada yake hawezi kula pamoja, hawezi kunywa pamoja. Haya mambo yataondoka na Bwana ataachilia nguvu ya kipekee, watu wataweza kuwa pamoja tena, wataweza kula pamoja tena, wataweza kutenda yale ya Mungu tena wakiwa pamoja. Na unajua hilo ndio jambo linatendeka sasa hivi kwa hii revival ambayo inaendelea. Mungu anatukusanya, Mungu wetu anatukusanya, na uwe tayari kukusanywa na Mungu. Haleluya. Lakini najua kuna mambo ambayo watu wasipoomba nguvu ya Mungu hawataweza kukubali. Kwa sababu gani? Jambo lile Bwana anafanya katika kukusanya hao watu, hata kama hao watu watakuwa ni watu wa mahitaji mengi, hata kama hao watu watakuwa ni watu maskini, hata kama hao watu watakuwa na nini, Mungu anataka mioyo yao ikaweze kupona. Mungu anataka mioyo yao ikaweze kupona. Na sasa ile nguvu ndio itaweza kutusaidia, kwa sababu wakati Yesu Kristo alipoishi duniani, huo msimu ulipofika upande wake, watu wameketi na ni saa 8 na anauliza, jamani, hamna chochote hapa? Sema bwana mkubwa, hatujaenda madukani. Lakini kuna kijana mwingine ako na samaki hapa na mikate, akasema iletee. Kwa hivyo hii nguvu ya Roho Mtakatifu ndio itakuwezea hata kanisa hapa likijaa, ndio itamwezea kukabiliana na haya, kwa sababu wakati huo Mungu atafungua milango kwa wale wachache ambao watakuwa wametambua neno la Mungu na likajaa ndani yao katika maombi.
Sasa kutakuwa na uwezo, hata tutaweza kuwa na program za mayatima kuwasomesha na kuwafikisha mbali. Kwa sababu gani? Tumefunguka macho na tukajua ukweli, na tumejaa Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni msaada, na hata program zingine zikiwa hizo si tatizo, hata sisi wenyewe tutakuwa tunaona ehe, hawa watoto wasipoenda shule itakuwa kama deni, na unakuta sasa milango inakuwa huru kwa sababu mnaomba. Lakini kama kanisa linakuwa na uombi, hayo mambo hayatapata nafasi hata kwa nyumba yako. Wacha ninasema kwa kanisa, hata kwa nyumba yako hayatapata nafasi. Mahali tulienda jana, yule mama alishangazwa na Mungu kwa sababu yeye amezoea ushirika wa watu wanne, and we are there more than 20. Da amepima. Nikamwambia wacha tukule sisi, nyinyi mpike. Haya ndio mambo yanakuja. Yaani watu wale huwa hawapatikani, wameanza kupatikana kwa neno la Mungu. Sasa unajua mtu kama mimi, mtu anaweza uliza nani anakuja, maanake nimezoea kupika sufuria kubwa. Nikamwambia kama ningekuwa hapa tungekosana asubuhi. Lakini sasa umefanya vizuri, wacha tukule sisi. Nyinyi watu wa nyumbani mbaki. Hivyo ndio tulifanya. Kwa hivyo mambo yanakuja ambayo yatakuzidi kipimo. Hata hili neno lishikilie na uandike mahali na uende uanze kupractice, kwa sababu yale mambo yanakuja, kama hutakuwa na Roho Mtakatifu hutaweza. Yesu, nitakutembelea jioni. Huyu alikuwa kwa mlima kwa maombi. Nitakutembelea jioni. Huyu pastor sasa kwa kanisa lake akawa anafikiria ni mtu fulani atakuja na bahasha. Najua ni mtu gani alikuja? Mtu ambaye amelala njaa akashinda, lala njaa akashinda, akalala njaa akashinda, hata uwezo wa kuvaa nguo hakuwa naye. Akasema, na mkutano uko mahali fulani, ngoja nifanye hivi. Nani, choo. Wakampeleka mpaka kwa mkutano. Awe mzara ilimo na umoko. Kwanza alipoeleza nimetembea mguu, ai, mahesabu iliisha kabisa. Na huyu pasta alitoka kwa maombi. Sema Bwana nisaidie. Na kuambia watu wamekufa maeneo haya kwa sababu Mungu alikuja kwa njia huyu mama ambaye hakutarajia. Mtu wa matambara, mtu ametembea mguu. Akikuja kwako unampeleka kwa mkutano. Kama sasa tuwe na mkutano lakini mtu amekuja kwa nyumba yako. Hiyo inakuanga challenge sana. Muda mwingi nikitoka kwa maombi huwa nakutana na mpaka ninasema majaribu hapa. Huwa nakutana na hizo visa. Lakini ilibidi niombee roho yangu sana. Sasa huwa natambua tayari kabisa hii test imekuja. Mungu atakuja kwa nyumba yako kwa njia ile kwa macho ya nje, si huyu. Nani anapenda unabii? Nani anapenda utumishi? Nimemwambia mwache choyo. Nani anapenda utumishi? Mtu akija hapa amefutafuta ile inaitwaga aje? Ile gamu. Najua sisi tunapitia tu maeneo ya town huku juu juu. Lakini ukianza kuteremka kule ufike reli, Msoka anaweza tuambia si wako kule chini na gamu zao. Alafu ajaliwe tu atembee kama saa hii. Saa ya juzi mtampatia. Naonaga hapa mnakaribisha watu vizuri. Hata wengine watakuja kwa ajili ya juice. Mjue. Sasa mjue hawa watakuja kwa crusade zenu. Maanake mama yenu ni mwinjilisti. Na Mimi nimeombea watu walevi wengi tu wakaokoka, hata mpaka sasa hivi wengine wako na Yesu. Na hakuna mahali utapitia nisitaje. Yaani kwa sababu ya hiyo tabia yangu ya kuruhusu roho, yani ya kukaa na free spirit.